Akiwa katika uzinduzi wa mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili katika kijiji cha Muheza Ititu wilayani Gairo mkoani hapa, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesisitiza miradi hiyo kukamilika kwa wakati, huku akieleza kuwa zaidi ya vijiji 10,000 vya Tanzania bara vimefikiwa na mradi.
Kwenda kuvipelekea umeme ndani ya miezi 18 na safari imeanza. Nataka niwape taarifa na niwahakikishie Watanzania kwa niaba yetu wote kwamba kuja kufika mwezi Desemba mwakani kutakuwa hakuna kijiji ambacho kitakuwa hakijafikiwa na umeme.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amewataka wananchi kujiandaa na kutumia fursa ya uwepo wa umeme, huku wabunge wa majimbo mbalimbali wakieleza jinsi umeme huo utakavyoinua kipato kwa wananchi wao.
Nimeshawaelekeza wataalamu wetu watenge muda, wapange ratiba, waje wakae na nyinyi ili umeme unaopatikana kwenye vijiji vyetu sibaki tu kwa ajili ya kuacha na kuangaliana chumbani. Tuutumie kwa ajili ya maendeleo na tuongeze thamani kwa mazao tuna.
Ongea kwa upole sana, kuongea kwa ukali hawezi. Ana maneno mawili tu, ng'oa huyo, kamaliza. Sasa kwa hiyo watu muwe makini na kazi.
Hata hivyo, wananchi katika baadhi ya vijiji wameeleza kiu yao ya kupata umeme.
Ya kunyoa. Alafu niweke angalau sehemu ambapo itakuwa watu wanapata vinywaji baridi. Wakina mama pale wanaopita, wanafunzi wakipita pale, mtu yote akifika pale apate kinywaji baridi.
Kama vibatari hivi vya kuweka mafuta ya taa ndivyo tulivyokuwa tunatumia. Kama ukienda kukaa jikoni, kushughulika na shughuli za kukaa jikoni za upikaji, ndio taa zetu ambazo tulikuwa tunatumia.
Katika mkoa wa Morogoro, mradi huo umelenga kufikia vijiji 233 ambavyo bado havina umeme na kiasi cha shilingi bilioni 66.3 zinatarajiwa kutumika kufanikisha mradi huo. Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.